Mfalme Magufuli alikuwa mtumishi wa watu hasa wanyonge. Mimi ni Deogratias Festo Diof. Instagram unanipata kama Deofesto TZD. Karibu sana kwa mara nyingine katika kipindi hiki ambacho mara kadha wa kadha tunazungumzia mambo ya uzalendo. Uzalendo ni nini? Lakini pia ukuu wa Mwafrika. Basi kama kawaida huwa nakuwa na mwalimu wa neno la Mungu, na hapa atajitambulisha kwa majina na tutaendelea na mada yetu. Mfalme Magufuli alikuwa mtumishi wa Mungu hasa wanyonge. Mwalimu, karibu sana sasa uweze kujitambulisha kwa majina yako, nasi basi tutaendelea.
Asante sana.
Naam,
Ninashukuru Bwana Diof.
ndio.
Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Sawa sawa.
Yes, kulingana na Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11.
Yes, kwa hiyo naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo hata kazi ya huduma itendeke.
Sawa sawa. Nao naye ndio. Sawa sawa. Mwili wa Kristo itaenda vizuri.
Yes.
Sawa sawa.
Naam.
Basi mtazamaji, ni mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, na wakati huu sasa tunaweza tukaanza. Mfalme Magufuli alikuwa mtumishi wa watu hasa wanyonge.
Yes.
Mwalimu, Magufuli mfalme alikuwa mtumishi wa watu hasa wanyonge.
Ndio. Na nakumbuka hapo hapo nyuma ukasema kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Yes, vyote ni mtumishi wa Mungu lakini ni mtumishi wa watu. Niliguswa sana na comment moja kati ya video fulani ilikuwa inasema hivi, nafikiri huyu bwana anaitwa pale jina aliloliandika ni Da Silva nadhani. Alisema kwamba ye nafikiri sio Mtanzania, lakini akasema Watanzania, samahani kwa kuambia hivi, nyinyi ni wajinga sana kwa sababu mmempata nabii amekuja kwenu, lakini nabii huyo mmemwachilia tu, na katika kumwachilia mkaacha watu wabaya wamfanyie mabaya. Umeona? Kwa unaona kila mtu namna anavyokuwa ameguswa.
Ina maana kwamba watu wengi sana sasa, watu wa mataifa mbalimbali nje ya Tanzania walikuwa wanamkubali sana.
Yes. Yes. Yes, kwa sababu Magufuli kama Magufuli hakuwa rais wa Tanzania. No, alikuwa ni mfalme wa Afrika na mfalme wa watu weusi duniani. Magufuli kama Magufuli hakuwa tu ni rais wa Tanzania, yaani ni zaidi ya rais wa Tanzania.
Ina maana kwamba nigusie kidogo kabla mwalimu hujaendelea.
Ehe.
Ina maana kwamba hata ile beji yake ilikuwa inaashiria Afrika kwa sababu ina maana kwamba alikuwa anaashiria Afrika.
Yes, kwa sababu alikuwa anavaa hapa beji ni ya Afrika. Ndio. Na beji ya namna hii hata Gaddafi ndo alikuwa anavaaga hiyo, anavaa hata yes.
Chukua kile kiskafu kikubwa kile imedaliziwa.
Imedaliziwa.
Ndio.
Akivaa nguo kawaida unaona imedaliziwa. Kwa mimi kabla sijaanza hapa sasa rasmi Bwana Diofu, nipende kusema kwetu sisi Magufuli sio jina tu, ila Magufuli ni itikadi. Ni itikadi ya nini? Ni itikadi ya kizalendo. Magufuli kwetu sisi sio jina tu kama mtu mwingine anavyoweza kuita. Ita wewe uwezavyo, lakini kwetu sisi Magufuli kama Magufuli ni itikadi ya kizalendo, ni itikadi ya ukuu wa Mwafrika, ni itikadi ya utukufu wa Mwafrika, ni itikadi ya heshima ya Mwafrika. Magufuli ndo amekuja kutuonyesha kwamba kumbe sisi watu weusi ni watu wakuu sana wa Mungu. Kumbe sisi watu weusi tunaweza. Kumbe sisi watu weusi, unajua tulikuwa tumekaririshwa kuwa kila kitu ni lazima kitoke wapi?
Ndio maana yake.
Kitoke nje ya Afrika. Lakini Magufuli alituonyesha kwamba no, sisi kama sisi tunaweza.
Au kila kitu ambacho kinafanywa na Mwafrika tunakidharau, ama mzungu akifanya kitu ndio tunaamini kwamba ni sahihi, lakini alituaminisha kwamba hata sisi tuna uwezo wa kufanya kitu kikakubalika na kikawa na faida kwa Waafrika.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Ndio. Ndio. Kwa sababu sisi vitu vyetu vinatakiwa viwe na faida kwa Waafrika hata kama wazungu hawataki.
Ndio mwalimu.
Lakini okay, hiyo ilikuwa ni by the way katika kutambulisha pia kwamba msikilizaji wetu aweze kuelewa, kwa sababu kumbuka Bwana Diofu, sisi ni wanafunzi waaminifu kwa Magufuli.
Introduction kidogo ya yes, ndio.
Ndio maana tunapata lile neno DOM Battalion. Na DOM Battalion kirefu chake ni Disciples of Magufuli Battalion. Kwa Kiswahili tungesema kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli kuenzi yote aliyoyaacha, kuenzi kwa maneno na vitendo.
Kwa hiyo tutaenda kinyume na yeyote anaenda kinyume na hii itikadi ambayo ni Magufuli. Na wakati mwingine inawezekana wewe itikadi hii usikubaliane naye. Usituone sisi ni adui zako. No, ni kwa sababu tumetofautiana kiitikadi. Umeona? Hata hapa kwetu kuna vyama vingi.
Ndio.
Umeona kuna chama, chukulie tu kimoja tu cha Chadema na CCM. Pale ni wewe ni Chadema, mimi ni CCM, au mimi ni Chadema, wewe CCM. Sisi sio maadui, ila itikadi ndizo zinazopishana, tunatofautiana itikadi lakini ni ndugu.
Lakini ni ndugu.
Umeona, ila ni itikadi tu. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo.
Sawa sawa.
Lakini sasa tuje kwenye hii pointi ambayo
Mfalme Magufuli alikuwa mtumishi wa watu hasa wanyonge.
Yes.
Mwalimu, karibu sana sasa.
Asante sana Bwana Diof. Siku zote Magufuli alikuwa anapigana kwa ajili ya watu wanyonge. Magufuli alikuwa ni kiongozi anayewatumikia watu, sio watu kumtumikia yeye. Tuna tatizo la viongozi wengi wa Afrika, wao wapo kwa ajili ya kutumikiwa na watu, hawapo kwa ajili ya kuwatumikia watu. Lakini nitaomba nisome mstari mmoja katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 24 mpaka 27. Yesu Kristo kuna maneno hapa aliyaongea. Biblia inasema yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa. Hapa Yesu alianza kuwapa viashiria fulani fulani kwamba anaondoka. Umeona kwamba anaondoka duniani. Kwa sasa wale wanafunzi wake wakaanza kushindana wao kwa wao, wakiulizana, je, akishaondoka master nani atakuwa mkubwa wa kutuongoza? Alafu angalia jibu la Yesu. Yesu akawaambia hivi, Biblia inasema akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Wafalme wa mataifa hufanya nini? Huwatawala.
Watawala.
Lakini akasema, lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikae. Angalia hii pointi hapa, mwenye kuongoza kama yule afanyaye nini? Atumikae. Nikwambie Bwana Diof, tunalala nyumbani. Unajua Magufuli tunaposema ni mkombozi wa zamu, ni kama askari. Umeona, askari ambaye yuko tayari amejitolea maisha yake ili wananchi waweze kunini, waweze kukua salama. Ndio maana unaona hata majeshi yetu haya, kwa pointi hii ni mfano unataka kutoa. Hata majeshi yetu haya, jeshi letu la JWTZ, umeona, jeshi la wananchi wa Tanzania, ukijaribu kuangalia askari anaenda na akishafundishwa pale na tayari akaajiriwa kwenye jeshi la wananchi, anaapa kwa ajili ya nchi yake kwamba niko tayari kuilinda nchi kwa gharama yoyote ile. Wewe Bwana Diof unapokuwa umelala nyumbani, yeye askari huyu hajalala nyumbani. Kimsingi ni kwamba amekubali kufa ili wewe uishi. Umeona? Ndio pointi yangu nilikuwa naitafuta hapa. Amekubali kufa ili wewe uishi. Wewe unapokuwa umefika nyumbani, unajua nyumbani utapendaga kukaa na pensi au ile tracksuit na ile singlet. Wewe unapokuwa umevaa hivyo, mwenzako yuko mipakani, singlet yake ni bulletproof. Umeona? Wewe unapokuwa umelala kitandani hivi na mke wako, yes, lakini umelala na mpenzi wako pale kitandani, ye yuko mipakani halali, ameshikilia, amekumbatia hapa nini, amekumbatia bunduki.
Blanketi ama shuka umejifunika
Wewe unapokuwa umeenda kwenye banjuka juu huko disco, yeye hayuko kubanjuka juu, yeye burudani yake ni milio ya risasi na mabomu. Umeona?
kuhakikisha unaishi salama.
Yes, ndio. Wewe unapokuwa umefika nyumbani unasema ngoja nivae kanda mbili, viatu vimenichosha. Mwenzako amepiga buti hapo ya kilo ngapi sijui hapo nini.
Miezi na miezi, takriban miezi mitatu kipo mguuni.
Yes, iko mguuni. Huyu ndio tunamfananisha sasa na Magufuli ambaye alikuwa ni mkombozi wa zamu aliyekubali kufa ili watoto wake waweze kuishi. Kuwa kiongozi sio kutumikiwa, kuwa kiongozi ni kutumika. Ulikuwa unaona hata hapa mwishoni ile wiki, wakati sasa ndo uvumi umeanza kutoka, Magufuli anaumwa, vibaraka wengine wa wazungu wakawa wanasema tuambieni rais wetu yuko wapi? Yani hapo eti ndo wanamkubali rais. Tuambieni yuko wapi? Lakini pale mwishoni uliona ile shughuli aliyokuwa nayo. Ana mawaziri anazunguka nao kwenye miradi mbalimbali. Ametokea, ilikuwa ni wapi kule ambako aliongeleaga masuala ya chanjo kuwa hazifai msizikatae. Akatoka huko akaenda Mwanza, Mwanza akapita Tabora, Tabora akaenda, yani halali hapumziki. Yani unasikia leo rais yuko Mwanza, anazindua hiki, anaongea hiki, anafanya hiki. Kesho unasikia yuko Tabora, ameenda saa ngapi? Na anatembea kwa gari, sio ndege. Sijui kama unanipata vizuri bwana.
Nakupata vizuri.
Ndege amenunua mwenyewe lakini hatembelei ndege.
Wakumbuka ule mfano wetu ule wa Sulemani na Rehoboamu.
Rehoboamu.
Sulemani atembelei nini zile merikebu alizozinunua, lakini Rehoboamu alivyokuja waacha aanze kuzitembelea.
Sawa sawa.
Alafu huku akidai zinatia hasara hizi. Huku yeye mwenyewe ndo anazitembelea kutokea pale Israeli, aende nchi ya Misri kidogo, aende Syria, Rehoboamu aende Jordan pale, umeona, kapatane kidogo na maadui wa baba zake.
Ndio. Rehoboamu. Mm.
Wakati wa uhai wa mfalme Sulemani alikuwa amefunga mipaka, lakini yeye Rehoboamu akaifungua.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hii.
Sawa sawa.
Sasa Bwana Diofu, na ninaendelea hapa kidogo.
Ndio.
Angalia mstari wa 27. Anasema, maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikae? Umeona? Anasema, alafu anajibu yeye mwenyewe Yesu anasema, siye yule aketie chakulani, lakini mimi kati yenu ni kama atumikae. Umeona? Yaani ndo jamani, tukisema tunafuata maandiko yanavyosema. Yesu Kristo anasema mtu anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi wa watu wengine. Ndio maandiko yanavyoongea, ndicho anachokiongea. Kwa hiyo sasa leo tuna shida sana Afrika baada ya kuwa tuna viongozi ambao wao ndio wanataka kutumikiwa. Kwa sababu kiongozi yuko tayari kufa kwa ajili ya watu, lakini viongozi wa Afrika wako, yani watu wafe kwa ajili ya kiongozi. Ni nonsense kwa kweli. Umeona? Lakini kumpata mtu kama Magufuli, mtu mwingine alikaa anasema, oh, mnakaa mnamsifia sifia tu na mtu hayupo, ulitaka tusimsifie. Tenda mema nawe utasifiwa.
Ndio.
Mungu alimwambia Abeli, nafikiri unajua ile story ya Kaini na Habili ndani ya Biblia.
Ndio, ndio.
Habili alikuwa anatoa, umeona, na ndugu yake akaanza kumuonea wivu. Mungu anamwambia huyu Kaini kwamba kwani ukitenda mema hautapata kibali? Mtu mwingine anaweza akasema, oh, mnamsifia, mbona mimi hamnisifii? Na wewe tenda mema utapata kibali tu kwa watu. Lakini kama unajua kibali ni kitu cha muhimu sana Bwana Diouf.
Sana.
Kuwini mioyo ya watu. Magufuli alichokuwa amefaulu ni kuiwini mioyo ya watu, hususan Watanzania wanyonge ambao ndio asilimia 99.99999. Ndio alikuwa amefaulu kuwini mioyo ya watu. Lakini ni watu wachache walikuwa hawamuelewi, ambao kimsingi alichokifanya alikuwa ameenda kuondoa nini? Kuondoa ule ufisadi wake. Mafisadi tu labda ndio watakuwa walikuwa hawamuelewi. Lakini mtu mzalendo wa kweli, ukiniambia ulikuwa haumuelewi Magufuli, wewe una matatizo. Umeona? Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni ule utumishi wa kuwatumikia watu wengine kama Yesu Kristo alivyoongea hapa kwenye kitabu cha Luka kwamba ule utumishi kwamba yani kiongozi sio kukalia kiti kile umekalia alafu unaamuru tu wewe toka hapo, wewe njoo hapa. Kiongozi ni kutumika. Ndio maana nilipokutolea ule mfano wa JWTZ mwanajeshi huyu, nilipokutolea mfano.
Anakula kiapo.
Yes, unakumbuka Magufuli alikuwa halali. Umeona, akipitia mkataba huu, akipitia mkataba huu, akipitia hiki, akipitia hiki. Lakini viongozi wetu wengi wa Afrika wanalala. Umeona? Sikia mara yuko huku.
Unapata uongozi, baada ya kupata uongozi huko barani Ulaya, huko Amerika.
Ndio. Ndio. Ndio, umeenda China. Mara kiongozi kaenda India, sijui kaenda wapi. Sasa huo sio uongozi. Uongozi ni kutumika, kuwatumikia watu. Uongozi ni mzigo, uongozi sio cheo. Maana watu wanafikiria uongozi ni cheo. Ngoja niwe na cheo, niwe na mkanyaga Diouf pale. Maana aliwahi kuninyanyasa wakati fulani. Sasa ngoja nitaenda nimuonyeshe. Uongozi hauko hivyo. Uongozi ni kuwatumikia watu. Umeona? Sasa yes.
Ambao wamekupa dhamana. Maana wao ndio wanakupa dhamana wananchi.
Ndio. Sasa viongozi wetu wengi wao wako bize kwa ajili ya pesa tu. Hata watu wakifa yeye hajali, anachokiangalia anaangalia ni pesa. Lakini kumbuka, pesa hautaingia nayo kaburini, Bwana Diouf. Nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Chodevi aliwahi kuongea hiki kitu. Akasema jifunze sana katika maisha yako kujenga mioyoni mwa watu. Kwa nini? Kwa sababu tunajenga majumba, tunaishi ndani yake, siku tukifa tunaondoka, tunaacha zile nyumba.
Umeona, tunaenda tunazikwa. Tunanunua magari makali ili hali kuna watu wana hali mbaya. Tunanunua magari mazito, yani mtu kwenda kununua gari ya milioni 400 amzawadie hata mtu zawadi ambaye hata hana shida, hana shida huyo mtu. Lakini tunanunua haya magari makali, tunakaa ndani yake, siku tukifa tunazikwa kaburini. Alafu mwisho wa siku yale magari sisi hatuko mioyoni mwa yale magari, lakini ukijenga mioyoni mwa watu milele na milele, watu hawatakaa wakutoe mioyoni mwao, utaishi milele na milele.
Utaishi.
Ndicho kinachotokea kwa Magufuli.
Ina maana kwamba mwalimu, unavyosema hivyo, Magufuli, mfalme aliteka sana mioyo ya watu, na ndio maana yes, aliwekeza katika mioyo ya watu.
Ndio. Yes. Yes, alijenga mioyoni mwa watu. Yes.
Ina maana kwamba hata kutokee hali yoyote ile, sasa ukijaribu kufuta kwamba upoteze, ina maana kwamba
Yes. Unapoteza ile mioyo.
yes, eti upoteze eti
Yani kufuta Magufuli ni sawa na kuifuta hiyo mioyo, kitu ambacho hakiwezekani.
hakiwezekani.
Yes. Kumsingizia mabaya Magufuli. Maana nilikuwa nasikia watu wengine wanaongea, oh, sijui kwake zimekutwa sijui bilioni ngapi, hata zingekutwa trilioni ngapi, kwa aliyoyafanya hakuna shida. Ngoja so, oh, bwana Magufuli alikuwa dikteta, sasa yani udikteta wa hivi ndio tunaoutaka. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Lakini bwana Diouf, naomba nitumie nafasi hii. Naomba sana nitumie nafasi hii hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Yes.
Ndio.
Kumuomba Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu mimi ninakumbuka hata hapa IBM tunafikiri tulipandishaga hiyo video. Nakumbuka wakati mheshimiwa mfalme wetu alipomuitaga huyu Malkia pamoja na waziri wa TAMISEMI ndugu Selemani Jafo.
Selemani Jafo wakati huo.
Yes, akakaa nao kikao na akasema nimewaita hapa kwa sababu naona kuna watu wanataka kufanyaje, wanataka kutukosanisha na wananchi. Kwa nini? Kwa sababu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaenda wanawatoa kwa nguvu wale wa machinga ambao wako wapi? Ambao wako barabarani. Kwa hiyo akasema mimi naomba hili, na hata kama ni kuwatoa basi watengewe mazingira mazuri. Lakini kile kikao kilifanyika vizuri sana, nafikiri kwa kwenye 2000 na ngapi, siku 17 labda kitu kama hicho. Lakini ninachokiona sasa hivi kile kitu kimerudi. Umeona? Na Magufuli aliongea vizuri akasema hawa wanachonganisha na wananchi kwa sababu wao sio political figure. Umeona? Yaani wao sio wanasiasa, wao ni watu kwa vyovyote wanavyoweza kanini. Kwa hiyo wanachukua polisi, wanawatumia polisi kwenda kuwavuruga wale nini. Na Magufuli akasema ni sheria gani inayokataa machinga asikae katikati ya mji? Ila alitoa angalizo tu kwamba machinga wakiruhusiwa wasijenge mabanda, huko ni kuchafua mji. Lakini waachwe wafanye biashara, umeona? Lakini naona hiki ndicho kitu kinachorudi sasa hivi. Naona sasa hivi watu wengi wanaanza kusema tuna nini? Tunahitaji kusafisha miji. Jamani, kusafisha miji, yani mji una maana kuliko maisha ya watu. Bwana Diouf, sijui labda wanasemaga mwenye shibe hamuoni mwenye njaa. Lakini Bwana Diouf, mimi nakuhakikishia kabisa, mama tena mama ambaye ana familia nyumbani, anaenda sokoni ananunua sado mbili za tangawizi na malimao kidogo anaweka pale pembeni. Mtaji hauzidi hata 10,000 huo mtaji wa huyo mama. Anaenda pale barabarani anaweka nini karatasi lake, anapanga zile tangawizi, anauza 500 500. Leo unaenda unaanza kumfukuza pale. Huyu aende akale wapi? Kumbuka ni Mtanzania huyu. Umeona? Ndio maana tunasema hiki ndicho kilichosababisha Magufuli aweze kujenga kwenye mioyo ya watu. Ndio wafuate sheria, wafuate taratibu zote zilizoko, lakini sio kufukuzwa, kwa sababu anapofukuzwa pale akipelekwa nje ya mji hakuna abiria huku nje ya mji. Umeona? Hakuna watu ambao wanaweza kununua zile bidhaa zake.
Ina maana kwamba inabidi akae katikati ya mji kwa sababu ya watu.
Yes, yes, ndio.
Endapo akikaa nje ya mji ama mbali na watu, kwa sababu maisha ni watu.
Ndio. Kwa hiyo
Na ili kufanikiwa lazima uwe na watu.
yes.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana Diouf, mimi ningeomba na najua rais wetu ni msikivu na kuna haya maagizo pia ambayo mfalme wetu alikuwa ameacha pia, kwa sababu ninakumbuka alisema hata nikiwa sipo duniani hawa watu wasinyanyaswe, kwa sababu kura hawa walituamini wakatupa. Walipotupa hizi kura ni kwamba ili tuende kufanya nini? Tuende kuwatumikia. Kwa mimi siamini kama ni rais Ndo amewaambia wakuu wa mikoa akasafisheni mikoa. Sina imani hiyo. Kama ni hivyo sina la kuongea, kwa sababu sasa hiyo ni mamlaka kubwa. Umeona hilo ni kule juu kwenyewe. Lakini kama sio, ninamuomba basi mama ajaribu kuliangalia hili swala, kwa sababu hawa watu wakiumia mioyo ndivyo ambavyo wataendelea kumkumbuka. Unajua tunasemaga hivi kwamba aliyeondoka ameondoka. Umeona? Sasa wewe uliyeko usifanye watu wamkumbuke aliyeondoka. Umeona? Ufanye watu wewe sasa waseme kweli. Hata kama yule ameondoka lakini huyu
Ina maana waseme kopi yake.
ndio. Waseme kweli. Sasa yes.
Kopi na kupesti, yani amehamisha tu.
Ndio. Kwa mimi ninaomba sana kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema kwani unaomba wewe machinga? Mimi sio machinga. Wala mimi sina ndugu ambaye ni machinga. Lakini tunaangalia kwa sababu Bwana Diofu unaweza ukafika mahali hawa wa Tanzania kuna mtu haelewi hata mlo wake wa siku utakuwa namna gani. Ndio huyu anaamua kujiingiza kwenye biashara. Akifika kwenye hiyo biashara na mtaji wa 10,000, alafu ndio huyu unakuja unamtoa. Lakini wakati huo kuna watu wengine wana hela Diofu mpaka zingine zinamwagika kitandani. Ndio maana unaona mtu ana hela na hizo hela zenyewe yani kuhonga hivi hata kuhonga VX ya milioni 200 haoni shida. Sasa huyu hawezi akamuona huyu mwenye njaa. Lakini kama wote tungekuwa tunaishi katika ile ubuntu niliyokuwa nimeiongelea, ubuntu kwamba ni ile humanitarian, yani utu, kwamba wote tungekuwa tunaishi kwenye hiyo ubuntu, basi tungeweza kusaidiana mmoja na mwingine, tusingeweza kuacha tu hivi hivi. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii na hiyo fursa kuweza kuomba hili. Lakini Bwana Diofu, niseme tu kwamba tunatakiwa tukiwa duniani tujifunze kutenda mema, tujifunze watu kuwatendea mema, kwa sababu pesa kama pesa hautaenda nazo nini, hautaenda nazo kaburini.
Ndio.
Kumbuka tunatakiwa tuweke utu mbele, tusiweke pesa mbele, kwa sababu mtu aliyeweka pesa mbele yuko tayari kuua watu wengine. Tuweke utu mbele. Ninaliongea hili kwa sababu kwa nini? Nakumbuka kuna nini moja niliwahi kuiona kwenye mitandao ya kijamii, wasema mzee mmoja alienda hospitalini, wakamwekea ile mitungi ile ya gesi ile, kwa akawa anapumulia kwenye mashine, akakaa pale masaa 7. Baada ya kutoka mzee akaandikiwa bili ya milioni 5. Mzee akaanza kulia. Watu wakasema mzee, ndio utaratibu wenyewe, sasa hata ukilia sisi tunakusaidiaje? Akasema sio nalia kwa sababu sina hela ya kulipia, hata mngeniandikia milioni 50 nalipa. Lakini ninacholia ni kwamba haya masaa 7 tu kupumulia mashine nimechajiwa milioni 5. Je, Mungu angeamua kunichaji mimi ningelipa shilingi ngapi kwa hiyo pumzi anayonipa bure kila siku?
Kila siku.
Kwa unaona huyu mzee aliona kwamba aha, kumbe jambo la msingi sio pesa. Jambo la msingi ni utu na tuweze kutendeana mema kati ya sisi ambao ndio Mungu ametuweka huko. Kwa nini? Kwa sababu leo hata tajiri namba 1 duniani akifa leo, pesa zote anaziacha. Wanaendelea kutumia watu wengine, zinaingia kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo Mungu ametuweka ili tuweze kutenda mema. Biblia inasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Ndicho alichokuwa amefaulu mfalme wetu, kufadhili watu wengine. Umeona? Yaani hakuwa yeye kama no, ni kufadhili watu wengine. Ndicho mfalme wetu alichokuwa amefanyaje? Alichokuwa amefaulu sana.
Sawa sawa.
Ndiyo Bwana Diofu, labda nije kwako sasa.
Ndio. Sawa sawa, mtazamaji, wakati huu bila shaka unapata kuelewa namna ambavyo Mfalme Magufuli alikuwa mtumishi wa watu hasa wanyonge. Mwalimu, mara kadhaa hivi si kwa Tanzania tu, kwa mfalme wetu, hata viongozi wa Kiafrika ambao tumekuwa tukiwashuhudia wakifanya makubwa sana katika mataifa yao, na wakijaribu kuwatetea wanyonge hasa hasa, naweza nikasema hivyo, wamekuwa yani wakishapata uongozi, zile nyadhifa za uongozi hawarudi tena kwao, asilimia kubwa sana katika kuwaomba kura, naweza nikasema hivyo. Lakini sasa baada ya kupewa zile kura, baada ya kushika nyadhifa, asilimia kubwa sana hawarudi
Kwa sababu bwana, yes.
kuwatumikia kama vile ambavyo sema kwamba inabidi kuwa watumishi wa watu.
Yeah, watumishi wa watu, yes.
Ndio inakuwaje kwa mataifa ya Afrika wanakwama wapi kwa viongozi wa Kiafrika ama Afrika kwa ujumla?
Bwana Diofu, Bwana Diofu, hapa tuna tatizo. Kuna wanasiasa na kuna wazalendo au viongozi. Umeona? Kwa sababu kiongozi sio mwanasiasa. Kiongozi anaongoza. Najua kiongozi ni kama usukani. Usukani ndio unasababisha gari iende.
Ni kama dereva maana yake.
Yes, kama dereva.
Kwa hiyo hilo ndilo tatizo, kwa sababu ni ukweli tuna matatizo sana huku Afrika na wanasiasa wetu wa huku.
Asilimia kubwa sana unakuta baada ya kupata nyadhifa, wakishakaa katika kile kiti wanaondoka, yani wakishakaa katika nchi zao muda mfupi ama muda kidogo tu wameondoka nchini mwao.
Ndio maana nakuambia Bwana Diofu, hapa tuna tatizo, kwa sababu huyu mwanasiasa akija kuniomba kura anakuja yuko mwenyewe, tena kwa unyenyekevu. Akishapata wadhifa ananijia na polisi kuja kunishika na kunikamata kuniweka ndani. Si kama unaelewa. Lakini anatakiwa ajue kuwa mimi ndio bosi wake niliyempa hiyo kura. Ndio maana ya mkitaka kuwa viongozi muwe watumishi wa watu. Umeona? Kwa nini ukiwini mioyo ya watu? Ukumbuke hata tulipokuwa tunaongelea mfano wa Rehoboamu na Suleimani. Rehoboamu watu walimwendea wakamwambia, bwana, dingi yako alikuwa anatulipisha kodi sana, sasa wewe tuhurumie. Rehoboamu alipoenda kwenye lile baraza la baba yake Suleiman, ambapo alienda kuwauliza kwamba je, watu ni wajibu nini? Wale watu hawakumwambia kwamba ondoa kodi, no, ila walimwambia haya wanayoyaongea watu yoyote wanayoyaongea wasikilize. Unaelewa? Uwasikilize, alafu hawa watu watakuwa ni watumishi wako. Umeona? Ni kitu kidogo tu kuwini moyo wa mtu. Mtu unataka kuwini moyo wake, wewe muonyeshe kuwa wewe uko pale kwa ajili ya kumtumikia. Lakini ni tofauti sana na viongozi wetu wa Afrika. Umeona? Gaddafi alikuwa anasema hivi, vijana wetu wanaondoka hapa kwenda kutafuta ajira Ulaya na mabara mengine, wakifika kule wanaanza kunyanyasika kana kwamba wanatendewa kana kwamba sio watu. Kwa hiyo akasema USA ndio suluhisho la matatizo kwa vijana wetu. USA sio yule United States of America. No, yenyewe ingekuwa ni United States of Africa. Umeona? Kwa maana kwamba tuunganishe Afrika iwe kitu hiki kimoja.
USA.
Baada ya hapo hawa vijana wetu tutaweza kunini kuwa na tutaweza kuwapa ajira huku huku, sio lazima watoke waende wapi, waende nje. Unajua huyu alikuwa ni kiongozi, tena huyu ni mzalendo, lakini wanasiasa ni waongo, na ninachukia siasa kuliko maelezo, Bwana Diof, kabisa. Yani sipendi kuwa yani wanasiasa mi siwapendi. Ndio maana nakwambia mwanasiasa hata kama ni mchana akikwambia jua linawaka, nenda kajihakikishie mwenyewe kweli linawaka, hata kama ni mchana, kwa sababu wanasiasa ndio wataalamu wa kupindua mambo, ndio wataalamu. Na mwanasiasa akiwa mwanasheria mmekwisha. Yani ni mwanasiasa alafu ni mwanasheria. Ndio maana nani huyo aliwahi kuongea wakati fulani, ni Aristotle nafikiri, yule mwana falsafa wa Ugiriki zamani. Aristotle, yes. Aliwahi kuongea akasema, in order to keep your country safe you have to kill all lawyers. Ili uweke nchi yako salama unabidi uue wanasheria wote. Kwa nini? Kwa sababu mambo mazuri wanapindisha yanakuwa mabaya, na mambo mabaya wanayapindisha yanakuwa mazuri. Ndio kwa namna hiyo haiendi tena nchi. Sasa kutana na mwanasiasa alafu ni mwanasheria, ndio utasikia makinikia tutashtakiwa. Mfalme baba amenunua ndege Bombardier Q400, huyo huyo mwanasiasa mwanasheria kaenda kuizuia.
Kuizuia
Huyu yani ni msaliti huyu.
wanyonge.
Alafu mwanzo alikuwa anaji-identify kama yeye ni mtetezi wa wanyonge. Kumbe wanyonge nao waongelea ni wanyonge wazungu, sio wanyonge watu wake weusi. Sasa there is no way tunaweza kwenda.
Sawa sawa, mtazamaji, wakati huu sasa tunazidi kusonga mbele kwa sababu mambo ni mengi sana ya kuweza kujifunza, hasa yanayohusu ukuu wa Mwafrika. Lazima elimu hii iweze kusambaa kote kabisa, ili tuweze kuwa wazalendo, si kwa taifa langu mimi hapa nilisimama ama nilikaa hapa, bali kwa Afrika nzima, ulioko Kenya, ulioko nchi yote ile, kwa Afrika inabidi tuwe wazalendo, tuzipende nchi zetu, hasa viongozi hao wakipewa nyadhifa ama wakiwa katika uongozi wawatumikie wananchi ambao wamewapa kura. Yes, Magufuli alikuwa mfalme wa watu, hasa wanyonge. Mwalimu, sasa katika viongozi wa Kiafrika wakati wakiwa wanataka kuzungumza na mataifa ya nje ili kuja labda kupata misaada fulani kutoka kule, licha ya kwamba sisi ndio tunawapa misaada, japokuwa wazungu waligeuza ukweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli.
Uongo na uongo kwa ukweli. Ndio maana Afrika imekwama. Maana lazima umalizie.
Ndio maana Afrika imekwama.
Yes.
Sasa mwalimu, ni njia zipi ama nini kifanyike Kwa mataifa ya Afrika, viongozi wake wanaokuwa ama wanaopewa nyadhifa hizo,
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
wanaopewa nyadhifa hizo ili kuweza kujitambua, kifanyike kitu gani ili tuweze kurudisha sasa ule Uafrika wetu rasmi ambao tuliletewa na tuliwekewa na Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Kinachoweza kufanyika, jambo la kwanza kabisa Bwana Diof, ni kujitambua wewe ni nani. Utambue asili yako wewe inatoka wapi. Ujitambue wewe kuwa ni mtu wa wapi. Umeelewa?
Maana kuna watu wengine mwalimu wanakuambia mzungu ashatuweza sana hapa, hatuna cha kufanya.
Yes. Yeah. Ni yeye. Ni yeye. Kwa sababu kuanza tunaweza kuanza. Ndio maana Magufuli alikuwa ameanza. Na ndio maana unaona Magufuli kama Magufuli.
Na alikuwa na spidi.
Yes. Unaona kwenye ile mikataba ya zile kampuni za Acacia na ile kampuni tanzu ya Barrick.
Barrick.
Unaona namna ambavyo Magufuli ile tume ilikuwa na watu nafikiri ni 26 nafikiri. Lakini wale jamaa walienda wakaja, wakaenda wengine wakaja, wakaenda wengine wakaja. Mwanaume amesimamia msimamo huu mmoja na akasema na mkichelewa chelewa nafuta. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwingine sasa tutamuuzia nani? We ni mpuuzi nini? Kwani iko moja tu hiyo? Yaani ulimwengu mzima sasa hivi unataka nini? Unataka dhahabu, unataka kopa, unataka chuma, unataka shaba, unataka zinki, unataka almasi, unataka tanzanite, kila kitu alafu unasema sasa tutamuuzia nani?
Almas,
Yaani mtu sijui nikwambieje Bwana Diof. Angalia Afrika kama Afrika sasa hivi ndio chakula kiko mezani kwa mataifa mengine. Umeona Marekani, nchi za Ulaya, Israeli, India, Asia huko China, sijui Canada, Australia, Japani.
nchi za Asia zile.
Umeona hawa wote wanataka nini? Wanaitaka Afrika. Kwa nini? Kwa sababu angalia Mchina mbinu aliyokuja nayo ya kutaka kununua bara la Afrika. Kwa nini iko hivyo? Ni kwa sababu Mchina anataka kuutawala ulimwengu. Na Mchina anajua ili utawale ulimwengu lazima kwanza uitawale Afrika. Kwa sababu Afrika ndiko teknolojia inakotoka, kwa maana kwamba malighafi ndiko zinakotokea. Umeona? Afrika ndiko nguvu kijeshi inakotoka, kwa maana ya kwamba ile mizinga na nini wanayotengeneza madini yanatoka Afrika. Umeona? Kwa ndio maana iko namna. Sasa mtu asiyeelewa sasa unajua wenzetu wameshatuweza tayari wao. No, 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 no. Tunatakiwa tujijue. Kuna usemi wangu mmoja anasemaga, naomba niurudie. Ignorance of history makes you a victim of deceit. Kwa maana kwamba kuto kuijua historia kuna kufanya wewe uwe mhanga wa utapeli na udanganyifu. Kwa hatuijui historia ya mtu mweusi, kwamba mtu mweusi ndiye aliyekuwepo duniani yote, dunia yote ilikuwa na mtu mweusi. Wazungu na hawa watu wengine wakaja baadaye. Umeona? Lakini ustaarabu wote unaouona duniani ni mtu mweusi ndio amemfundisha mzungu. Nitakuja hapa na nini na kipindi kingine tuje tu nini tuongee vizuri, kwa sababu leo tunamuongelea mfalme, lakini nimegusa hili kwa sababu umeniuliza.
Na kuna wakati nikustopisha kidogo mwalimu anaweza pia akafuatilia baadhi ya vipindi fulani.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah.
Kuna kipindi fulani tulizungumzia kwamba mtu mweusi ni Mungu mdogo duniani, mzungu ni mwanadamu wa kawaida.
Ni Mungu duniani. Mdogo duniani. Yes. Yes.
Search hapo IVM channel utapata.
Kwa sababu kuna mzungu na amini kuna mwanadamu na kuna Mungu.
Ndio mwalimu, tutaendelea.
Umeona?
Ndio
Kwa hiyo sasa historia nenda ukaone hata ustaarabu duniani. Ustaarabu ni nani aliyemfundisha mzungu? Ni mtu mweusi. Teknolojia nani amemfundisha mzungu? Ni mtu mweusi. Oh, mtu mwingine ataanza kusema hapo sasa mmeanza kutudanganya. Piramidi zile za Misri zile zimejengwa na nani?
mtu mweusi
Zile piramidi ukienda ukiangalia zilijengwa miaka 7,000 nyuma. Ukienda ukiangalia leo zile piramidi, injinia aliyezijenga zile piramidi alikuwa anaitwa Imhotep miaka hiyo. Lakini ukienda ukiziangalia ni ghorofa 47 kwenda juu. Wameshindwa, wazungu wanashindwa kuelewa hawa watu walijengaje matofali ya tani moja tofali moja lina tani moja.
bebanishwa
Zimebebanishwa. Zilibebanishwaje? Kipindi hicho kulikuwa hakuna teknolojia ya hizi crane. Umeona hizi winchi kwamba iwe ipandishe tofali liweke pale.
za kupandisha juu, walipandishaje juu kule
Yes, lakini hiyo ni akili ya nani? Ya mtu mweusi. Ila baada ya miaka 400 wazungu walipojua huo ustaarabu, wakachukua hiyo historia, wakapindua meza, wakaanza kuua watu weusi.
wakageuza.
Maana mtu mmoja aliniuliza, sasa kama mnasema kwamba sisi tu nini, mbona wao wametangulia mbele sana, sisi tuko nyuma. Miaka 400 huko utumwani unafanya nini? Yaani ile ni miaka ya kusurvive. Kwa hiyo Bwana Diof, kuweza kujua Ya mtu mweusi ametokea wapi, kuweza kuijua historia yako. Kujua historia yako ni kujua uko wapi. Usipoijua historia yako haujui uko wapi wala unakwenda, haujui unakwenda. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaweza kuja nalo sisi kama Waafrika kuweza kulijua. Lakini niseme kama usemi mmoja wa Lumumba yule wa Kenya, anasema the problem with African government, those who have power have no ideas and those who have ideas have no power. Ndio tatizo la Afrika. Yaani watu ambao wana mawazo hawana nguvu, hawana mamlaka. Lakini wenye mamlaka hawana akili, hawana mawazo. Iko hivi vice versa. Yaani nafikiri ndio ile Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri, naomba nisome kama utakuwa unaniruhusu na muda wako kama unaniruhusu.
Karibu sana. Maki muda unakimbia kwelikweli.
Aha, sawa.
Ndio.
Naomba nisome Mhubiri 10:7. Anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Okay, lakini nianzie mstari wa 5. Anasema liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Wakwasi unajua ni watu gani? Watu yani wenye ideas sasa, wenye mawazo, hawa wako chini. Alafu wapumbavu ndo wamekalia viti huko juu. Ndio maana anasema liko baa nililoliona chini ya jua. Yaani baa unajua janga. Anasema kuna janga nililoliona chini ya jua. Mfalme Sulemani huyu Sulemani huyu ambaye sasa mtoto wake alikuja huku Rehoboamu akajidai yeye ana akili, alafu nchi akawapa wakina bwana Xi Jinping, I mean ya Shishak.
Rehoboamu. Shaki.
Yes, umeona?
Sasa.
Kwa hiyo hapa umeona anachokiongea. Yaani hili ni janga, yani Suleiman anasema hili ni janga, hili ni janga la dunia, hili wanasemaga janga la dunia. Ndio hili hapa. Kwa nini? Kwa sababu wapumbavu ndio wako kwenye viti wamekaa. Alafu watu wenye ideas wako huku mtaani wanahangaika. Umeona? Sasa tukiweza ku reverse hawa wakwasi wakae pale juu, alafu wapumbavu warudi chini ili waongozwe, Afrika imetoka. Lakini leo hii mtu anatokea mzalendo, ni hao hao watu wa taifa lake ndio wanamuundia njama ya kumuua ili wao waingie pale waanze kutumikia na kuwa vibaraka wa mataifa ya nje.
Sawa sawa mwalimu, wewe unahisi kwamba kwa miaka 400 ambayo tumekaa utumwani na sasa tupo hivi kama tulivyo kwa Afrika na hatupendani, baadhi ya mataifa ya Kiafrika kiongozi akitokea mwenye uzalendo ndio hivyo ambavyo inatokea.
Mhm. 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 Mhm.
Unahisi kama ama unadhani tutaweza kuwafikia kwa spidi ambayo tunayo hii?
Bwana Diofu,
Miaka 400 ni mingi sana mwalimu.
miaka 400 ni mingi, lakini tungejitambua tungeweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa nini nakwambia hivi? Nikupe mfano ule naokupaga. Nakwambia hivi kwa sababu kumbuka, vita ya pili ya dunia mwaka gani iliisha? Wewe ni mtaalamu wa miaka. 1900
1939 ilianza, 1945 ndio ilimalizika, ndio
mpaka 1945. Yes, ndio iliisha. Lakini ilishaje ishaje? Iliisha kwa Marekani kwenda kupiga bomu la nyuklia kwenye majimbo mawili ya Japan na Hiroshima na Nagasaki nchini Japan.
Nagasaki nchini Japani.
Ndio vita ikaishia pale. Kwa sababu Japan ndo alikuwa anatoa nguvu sana kwenye nini hawa watu wengine, hiki kikosi kingine.
Alikuwa na nguvu sana.
Yes, Japan ndo alikuja kuleta nguvu. Kwa sababu waliopigana vita ya kwanza ndio waliopigana vita ya pili. Lakini vita ya pili huku Marekani aliingia, huku Japan aliingia. Umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa Marekani kuwamaliza nguvu hao Wajerumani, maana kulikuwa Mjerumani, Austria Hungary, Italy na Japan akaingia. Upande wa pili kulikuwa Mwingereza, Mfaransa, Mrusi na Marekani akaingia. Umeona? Kwa hiyo huyu sasa Marekani akaenda kupiga wapi? Akaenda kupiga lile bomu. Na lile bomu ni bomu la nyuklia. Bomu la nyuklia linatengenezwa na madini ya uranium. Madini ya uranium 90% yanapatikana Afrika, 90% ulimwenguni yako Afrika, hususan katika nchi ya Kongo. Kwa yale madini yaliyotengeneza lile bomu la nyuklia yalitoka wapi? Yalitoka Kongo, yaliibwa Kongo. Umeona? Na yale madini kuibwa Kongo ndio yakaenda akatengeneza hilo bomu la nyuklia. Sasa swali, kama Wakongomani wasingekuwa wanavamiwa vamiwa na hawa majambazi matapeli wa kizungu, It means hiyo nguvu isingekuwa ni nguvu ya Marekani, ila ingekuwa ni nguvu ya wapi? Ya Kongo au ni nguvu ya Afrika, kama nani Patrice Emery Lumumba alipokuwa anataka tuiunganishe pia Afrika iwe kitu hiki kimoja.
Kwa hiyo ina maana kwamba kila kiongozi ambaye anakuwa ni mzalendo wa Kiafrika huwa lengo lake ni kuiunganisha Afrika.
Afrika ikae kitu kimoja.
Sawa sawa.
Ndio maana Lumumba kama baba wa taifa la Kongo na mzalendo ndani ya taifa la Kongo. Rais wa Marekani mwaka 1960 alikuwa anaitwa Eisenhower. Ndio aliye approve hiyo operation walioita Operation Barracuda ya kwenda kumnyonga nani? Kumnyonga Patrice Lumumba mwaka 1960. Haya, kipindi hicho mkurugenzi wa CIA nchini Marekani alikuwa anaitwa John Dulles, ndiye aliyetoa dola shilingi laki, I mean, dola 200,000, dola 200,000 zitumike kwenye hii Operation Barracuda kwa ajili ya kumuondoa mzalendo ndani ya Afrika Patrice Emery Lumumba. Kwa hiyo hii spidi wewe unayoisemea, wale wazungu wanajua huku Afrika tukiamka tukasema wote ni kitu hiki kimoja,
One year.
yaani ndani ya mwaka mmoja ufike mpaka miaka 10, wazungu kule wanalia njaa, kwa sababu siku zote dunia imekuwa ikihitaji Afrika, lakini Afrika haijawahi kuihitaji dunia kwa kila kitu tulicho nacho. Lakini mtu ambaye ni brainwashed atakwambia mnadanganya watu hapa. Nilicheka bwana mmoja nilitumia ujumbe bwana, sijui nilikusimulia, labda nikusimulie hapa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa sawa.
Yuko Marekani akaniambia, tulikuwa naongelea kipindi fulani kuhusiana na kule Marekani kuna baadhi ya majimbo ambayo wazungu wana hospitali zao na watu weusi wana hospitali zao. Alafu hawa watu weusi wakienda huku machanjo wanayopewa ni ya kuua mifumo yao, hasa mwanaume, hawa vijana wa kiume, watoto wa kiume wanauliwa ile mifumo yao, ile system ya kiume ile. Kwa hiyo ikishauliwa ile, yes, ikishauliwa ile, huyu mtoto anakuwa ni functionless.
Mfumo uzazi.
Sasa ikifika amefikisha umri wa miaka 18 anaanza kupewa, yani kisaikolojia, kwanza kuambiwa hiyo ni Mungu alipenda uwe hivi. Alafu ile ikishamuingia kishaikubali, wanaanza kumwambia lakini usiogope, kuna maisha mengine unaweza ukaolewa pia, yani awe shoga yule mtoto. Sasa huyu bwana akaniambia kwamba mimi nimeoa mzungu huku Marekani. Unasema kwamba kuna hospitali sijui za wazungu na Waafrika, wakati sisi, mimi pamoja na familia yangu huwa tunaenda kwenye hospitali moja. Wewe umeishi Marekani jimbo gani? Nikasema pengine huyu ndugu yangu hakunielewa. Umeona? Maana siku zote tunaongeaga kuna wazungu wa aina hizi tatu.
Tatu.
Kuna mzungu ambaye hataki kuona Mwafrika ananyanyaswa. Yaani atapigana na wazungu wenzake. Lakini kuna mwingine yeah, I don't care. Unyanyaswe usinyanyaswe poa, mimi naendelea na yangu. Lakini kuna wazungu ambao sasa ni mashetani. Ndio hawa huwa tunawaongelea siku zote. Nafikiri huyu hakunielewa. Lakini kuna watu wengine wanaoishi Marekani wanakuambia kabisa kwamba kuna majimbo fulani, jimbo fulani, jimbo fulani. Watu ndivyo hivyo wanavyofanyiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanachokiogopa wazungu ni hii nguvu ya Waafrika. Wakija wakiungana wakiwa kitu kimoja, mama mama, ulimwengu huu haukaliki. Ndicho wanachokiogopa wa nini wazungu. Ndio maana mbinu za kuwaua Waafrika ziko kila leo, wanaunda mbinu za kuua Waafrika. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa tukiamua tunaweza. Na tukiamua kusimama, hakuna mzungu atakuja kusimama. Wazungu watakuja wapige magoti waseme jamani, tunaomba po, tunaomba tuingie. Kwa sababu bwana Diouf, tunachofanyiwa, mfalme wetu alikuwa anaongea siku zote, tunachofanyiwa sisi kama watu weusi ni kitu kibaya sana. Wanachukua madini yetu, wakishayachukua wanaenda wanatengeneza faida ya 100%, wanarudisha 1% kama msaada, alafu tunapiga makofi.
Wanabaki na 99.
Watu wa Mungu hawa. Okay, wakiamua wakikakaa wanarudisha 2% kama mkopo. Yaani cha kwako wamechukua alafu akili matope. Lakini ni mpaka tutakapofaulu kuondoa upumbavu mahali pa juu, alafu tuweke wenye akili mahali pa juu, kama alivyokuwa mfalme wetu, kama walivyokuwa wakina Gaddafi, kama walivyokuwa wakina Lumumba, kama walivyokuwa wakina Kenneth Kaunda, yes, wakina Thomas Sankara, kama walivyokuwa wakina Sekou Toure.
Ndio. Thomas Sankara.
Ndio hapo tutaweza kufaulu. Lakini unaona Kongo, upumbavu uliwekwa mahali pa juu wakati wa utawala wa Sese Seko Mobutu. Yaani ndio yuko pale, mpumbavu yuko pale juu, na ndio aliyeongoza hiyo Operation Barracuda akishirikiana na CIA ya kumuua mzalendo wa kweli ndani ya Kongo. There is no way tutaendelea hapo.
Sawa sawa, mtazamaji, wakati huu sasa tunafikia tamati. Tukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Mengi sana umepata kuyasikia na bila shaka umeelewa mambo kadha wa kadha juu ya Mfalme Magufuli alivyokuwa mtumishi wa watu hasa wanyonge.
Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram nanipata kama Diofesto TZ. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Tukutakia wakati mwema na endelea kuwa pamoja nasi hata wakati mwingine.